Na mtazamaji wa Mpenja TV, unafahamu kwamba baada ya wananchi Yanga kuweza kutoa adhabu pale CCM Kirumba na kufanikiwa kufuzu kwenda hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho, wamerejea Dar es Salaam. Baada ya kurejea, pengine unajiuliza nini ambacho kinaendelea, ikiwa baadhi ya wachezaji wako kwenye timu za taifa na kadhalika. Kwa hiyo tutaanzia hapo kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Afrika, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu nchini Tanzania, ikiwa pia mabingwa watarajiwa. Bila shaka nitakuwa niko sahihi, Hassan Bumbuli, mabingwa watarajiwa.
Ya, mabingwa watarajiwa wa FA, mabingwa watarajiwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ya, ina yote yanawezekana kwa sababu huku tuko finali na huku tuko almost.
Na wao wamekubali sasa, hiyo inakuwa uhakika.
Kina nani wamekubali?
Si wapinzani wa karibu Simba.
Nani hao? Ah, sisi wapinzani wetu hapa ni Coastal Union ndo kashikilia nani eh?
Mnyama mshapiga.
Ah, huko tushatoka sisi. Sisi kwa mnyama tushatoka muda mrefu sana.
Sasa kwa sasa hivi wapinzani Coast
Yaani wapinzani kwenye ligi kuu ni Coastal Union ambao wameshikilia pointi zetu 3 na wapinzani kwenye FA ni Coastal Union. Kwa hiyo hatuna mpinzani mwingine yoyote. Yaani ukizungumzia Simba tushatoka huko zamani.
mshamnyoa.
Zamani sana yani.
Sawa, Bumbuli, tuanzie hapo. Baada ya kikosi kurejea vipi? Maana yake kumekuwa na program za timu ya taifa. Ni wachezaji wangapi ambao tayari wameshaondoka kwenda kujiunga na mataifa yao?
Wote wamekwenda, wote walioitwa wamekwenda, Juma Shabani, Ali Daucho na wale wengine 6 ambao walikuwa wa timu ya taifa ya Tanzania. Wote wamekwenda kwenye timu zao za taifa. Lakini pia kwa maana kwamba angekuwepo pia Saido alikuwa amekwisha kwenda pia kujiunga na timu ya taifa naye.
Na program ya ambao hawajaitwa kwenye timu za taifa vipi ikoje? Wamepewa mapumziko ama wanaendelea na kambi?
Ya, kikosi kiko mapumziko kwa siku 4, wanatoa vijana wale bata, wale sato waliobeba kutoka Mwanza wa faidi faidi pale nyumbani kwa supu wakiwa hawana bugdha. Mpaka siku ya Alhamisi ndio kikosi kinarejea kambini. Kwa hiyo Alhamisi wale ambao hawajaitwa kwenye timu za taifa watarejea kambini kuanza mazoezi. Itakuwa ni tarehe 2. Ya, tarehe 2. Na baada ya hapo wataendelea na program. Tutaangalia mwalimu anatokea program gani ya mazoezi and then tuta communicate na nyinyi waandishi wa habari ili muweze kujua program yetu ya timu ikoje. Lakini program ya kikawaida tuna mechi tarehe 15 muhimu sana ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wana Yanga hiyo ikae akilini. Wenyewe siku hizi mnasema save the date. Sawa? Yani waikumbuke hiyo tarehe 15 Benjamin Mkapa. Tunampiga mtu goli 3-4 pale. Tunachukua pointi 3, tayari tunakuwa mabingwa rasmi. Tunasubiri tu kukabidhiwa taji letu. Alafu tutaendelea kumsubiria tena Coastal Union kwa sababu ndio kwamba mpinzani wetu wa kweli sasa hivi ndio huyo. Endelea kumsubiria tena aende akajipange, aombe nguvu kwa watu, wamchangie, sijui nani, wampe mbinu, sijui akitaka na ile nini wanasema wale wanasema nini ya moto nini?
Pumzi.
Wamjaze na yeye pumzi ya moto tuone kama atakuja kuipuliza kule Arusha. Kwa hiyo aombe msaada afu tukutane tena Arusha.
Nakumbuka kuna msimu Hassan Lipuli Iringa kule mlikwenda kukutana naye mkamshusha, yule alikuwa kama mshirika hivi. Coastal Union baada ya kushinda na Azamu anasema, oh, sisi tulikuwa tunamuogopa Simba, huyu Yanga tunaenda kupiga, tunachukua kombe, tuko kimataifa. Mnamwandalia nini Coastal Union kuanzia hapa kwenye ligi na kuelekea kwenye FA?
Kwanza tumuulize jeuri hiyo kaipata wapi?
Sijui sasa.
Maana unajua jeuri ya kumfunga Azam, Azam ni level yake Coastal Union kumfunga sawa sawa. Lakini sio Yanga bwana. Uliza Coastal Union katika miaka hii yote yamemfunga Yanga mara ngapi? Mara moja tu msimu uliopita goli 2-1. Sasa anapata wapi jeuri ya kusema hivyo mbele ya Yanga? Unajua kuna vitu vinashangaza yani. Kwa sisi tunasema Coastal Union yes. Amejitahidi na tunawapongeza wamefika finali. Kweli wanastahili kufika finali kwa sababu katika mkondo waliopita wao ule hakukuwa na timu ngumu. Mkule robo finali sio mkutana nani yule, walikutana si Tunduru nini wale, unajua? Sijui. Sasa unakutana na zile timu. Mimi wale Coastal wamekutana na Mbao, Geita nini, wale wakishapasuka siku nyingi wameshatolewa. Umeelewa? Bahati tu imekuwa wamepita kwenye mkondo huo, wanakutana na Azam huyo, ana majina sijui nini sijui Dimkola sijui nani, Mbamba sijui Sasa unakutana na Azam ya hivyo, afu unasema na wewe Coast unataka kuja kukutana na Yanga ya kina Khalid Aucho. Amekupiga mbili mtungi pale pale kwenu. Uwanja ambao mnalala nyinyi hapo, mnafanya kila mnachokiweza, mmekula mbili hapo. Sasa tunaenda kukutana neutral ground ambako kule almost sisi ni nyumbani. Bwana wewe bwana Coast bwana, hebu watu ache.
Au kuna jeuri pembeni huku Coast anaipata.
Ndio maana nimesema Kaombe kwanza tunampiga hapa kesho kutwa. Tunaanza kumpiga hapa, alafu tukishampiga aombe nguvu sasa ya kwenda kwenye finali.
Na ndio hiyo wanasema kwamba wanaenda kumlipia kisasi mnyama.
Waenda kumlipia sisi tunaenda kumlipia kisasi Azam basi. Ingawa Azam tunajua atakuwa na nani, lakini tunaenda kumlipia kisasi.
Mshirika. Sawa, na jana ametoa taarifa kuhusu na Saido, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa kwenye kiwango bora sana kwa msimu huu ndani ya klabu ya Yanga na amekuwa na mchango mkubwa.
Nitaka kushangaa yani mwandishi, kila mwandishi anayepita atazungumzia hiyo. Yaani
Mimi nitalizungumza katika namna tofauti.
nitaona ajabu sana kama sitaulizwa kitu chochote kuhusu Saido. Nitaona ajabu.
Utasikia ajabu.
Yaani nitasikia ajabu sana ikipita, yaani mwandishi ananiwekea mic asiniulize kuhusu Saido. Nitamuona kwanza huyo mwandishi ni wa kipekee.
Wa kipekee au
Wa kipekee. Yaani mwandishi atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Anaweza tu akaniuliza jambo mengine yanayohusu Yanga akaliacha hilo kwamba hili lishapita. Huyo atakuwa mwandishi ambaye ana uwezo wa kiasi ni Bumbuli wa kufikiri.
Sawa. Mimi ambacho nataka kufahamu kuhusu Saido, klabu kama Yanga mnapoachana na mchezaji ambaye amekuwa kwenye performance nzuri kama hii, tafsiri yake ni tayari kuna replacement kwa maana ya mbadala wake ambaye tayari Yanga mmemwandaa, ambaye mnadhani pengine anaweza kuwa bora hata zaidi ya Saido.
Kuna wakati wewe unaweza ukawa na demu mzuri afu akakuacha. Sawa? Akakuacha katika mazingira ambayo wewe utarajii. Au wewe ukamwacha huyo msichana mzuri kabisa afu ukamwacha. Au mkashindwana kwamba bana, mkaachana kwamba huyu bwana kila siku anataka hela na mimi sina, mkaachana.
Hata kama hujapata mwingine.
Sio hata kama hujapata mwingine, mazingira yanakulazimisha kwamba muachane. Kwa sio kila wakati unapokuwa limetokea jambo kama hili mnakuwa mna mbadala. Sawa? Nikwambieni kwamba Saido amekuwa mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga tangu alipoingia, alipojiunga na sisi msimu mmoja na nusu uliopita. Sawa? Amefunga magoli mengi, ametoa assist nyingi, amekisaidia sana kikosi. Tumetoa kombe la Mapinduzi tukiwa naye. Sasa hivi tunatoa ligi akiwa miongoni mwa wachezaji 30 waliopo kwenye kikosi cha Yanga. Tunakwenda fainali ya FA ambapo tukishinda tunatoa yeye akiwa miongoni mwa wachezaji wa 30 wa kikosi cha Yanga. Kilichokuwa kimeshindikana hapa ni mkataba ambao unaisha tarehe 30 na hataweza kuendelea kuitumikia Yanga mpaka asaini mkataba mpya. Bahati mbaya extension ya mkataba mpya imeshindikana kwa sababu hatujamiti alichokuwa anakitaka na yeye hajakubaliana na kile tulichokuwa anakitaka sisi. Kwa hiyo tumeshindwana na tumeagana kwa wema na tunamtakia kila la heri. Heshima zake zote zote zinazostahili wachezaji wa kikosi cha Yanga msimu huu anazipata Saido kama wanavyopata wachezaji wengine.
Kumbe hata bonus zinapomwagika naye yupo kwenye neema.
Yupo ndani ya kikosi cha Yanga. Umeelewa? Kukiwa kuna bonus ya ubingwa hamwezi kumtoa kwa sababu yupo ndani ya kikosi cha Yanga. Ameshiriki kwenye ubingwa, amefunga magoli, ametoa asisti, amevuja jasho lake uwanjani kuhakikisha kwamba Yanga inapata ubingwa.
Kuna
Lakini hawezi kutumikia katika hizi mechi mbili tatu zilizobakia kwa sababu mkataba umekwisha. Na huwezi ukamwita mtu aje kutumikia timu yako kwa mkataba wa wiki mbili wiki tatu. Umeona? Yanga ni kubwa kuingia mikataba ya hivyo. Saido ni mkubwa kuingia mikataba ya hivyo, lakini kwa kuwa tumeshindwana basi tuendelee. Ndio maana nakwambia hata wewe mdogo wangu kwamba kuna wakati unaachana na girlfriend wako wakati hujapata mbadala.
Ndio vile tena.
Ndio inavyotokea.
Na ni wazi kwamba Bumbuli mmeachana na mchezaji mkubwa zaidi kwenye ligi kuu kwa hapa Tanzania.
Hata Afrika Saido ni mchezaji mkubwa sana. Ana profile kubwa kuliko wachezaji wote waliopo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Na wote tunakubaliana hivyo.
Na maana yake tafsiri yake mnaachana naye, lakini kuna sehemu unasikia kabisa kwamba nimeachana na chuma kweli kweli.
Of course. Hata nimekutolea mfano, unaachana mpenzi na kuuma kwamba mrembo kaondoka. Lakini ufanyeje? Lazima aondoke na lazima maisha yaendelee.
Mbaya zaidi akienda kwa rafiki wa karibu. Kuna ripoti kwamba anaelekea upande wa pili. Umezisikia?
Sasa sisi huwa hatujali. Na ukiwa mwanaume wa kweli na kwa misemo ambayo sisi Young Africans tunaamini daima mbele nyuma mwiko. We don't look back. Aende kwa wapinzani, aende Azam, aende DTB, zama Singida, Singida Black Stars, sijui Big Stars, sijui aende popote. So long as sisi tumemalizana naye na tumetoa mkono wa kwaheri na tumeridhika, Well and good.
Na Bumbuli hapa vipi, yatakaa wapi yale makombe? Yale makombe, kombe la ligi kuu na la FA.
Kwanza hapa sio sehemu rasmi.
Mmeshaandaa?
Hii sio sehemu rasmi. Sehemu rasmi inaandaliwa ambayo nadhani sasa mwezi huu unaokuja wa 7 tutaizindua rasmi hiyo sehemu ambayo yatakuwa yanakaa mataji. Na sehemu hiyo itakuwa ina picha mbalimbali za wachezaji wa zamani, viongozi wa zamani, picha za kina Mzee Karume, Mzee Nyerere zitakuwepo huko ambako tunazidigitalize. Unajua zilikuwa zipo kwenye zile sijui zamani tulikuwa tunapiga picha nataka negative sijui na nini. Kwa hiyo tunazidigitalize, tunaziprint katika ubora wa kisasa ambapo zitakuwa ndio ni black and white, lakini zitakuwa katika kiwango kizuri, format ya kisasa. Kwa watu wataweza kufika wataangalia makombe na picha. Na tunafanya duplication ya mataji yote. Yaani makombe yote 53, 54 tukijumlisha na haya mawili itakuwa 56 yatapatikana. Na tutayalabel accordingly.
Kwa watu wakipita wili wili.
Tutayalabel accordingly kwa sababu mengi yamepotea kulingana na kumbukumbu hizo, wengine hayapo, mengine yako hivi. Kwa lazima tufanye kuyarejesha tupate hayo makombe ambayo yalikuwepo. 56. Uongozi wa sasa wa Yanga umeona bora utengeneze eneo maalum ambapo tunasema historia, na ukisoma wasifu unasema Yanga na mataji 56. Mtu akija pale at least aone. Na tumekuwa tunafanya kazi hii kwa utaratibu mzuri tu. Tunakuwa na maktaba kuu ya taifa. Tuna wale wana kumbukumbu nzuri sana. Bahati mbaya watoto wa siku hizi hawapendi kusoma soma, maktaba pale wanapakimbia. Wale wana kila kitu maktaba kuu ya taifa. Kwa ukifika pale tunaangalia kwamba 87, 80 ngapi kombe lilikuwa la design hii. Kwa hiyo unapeleka kwa wale jamaa wanakwenda wanafyatua la design hiyo.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Naam, huyu ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Young Africans Hassan Bumbuli, ambaye nimezungumza naye hapo mambo mengi kuhusiana na kile ambacho klabu ya Yanga imeendelea kukifanya. Na kumbuka kwamba Mpenja TV sisi tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, na ukihitaji ulinzi binafsi unaweza kuwaona. Wanapatikana Instagram kama K4S Security. Na vile vile kumbuka tunao Mapembelo Cargo. Ukihitaji kuweza kusafirisha bidhaa yako ama mzigo wako kutoka China kuja Tanzania, basi fanya kazi na Mapembelo Cargo na jambo litakuwa limekaa vizuri kabisa. Tunao pia Josen Traders. Hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Ukihitaji mabati, ukihitaji nondo, ukihitaji PVC ceiling board, unavipata pale. Marumaru ile wanaita kule Mbeya unapata pia pale, na wao wanapatikana Buguruni Chama. Na kwa hiyo ukifika pale mambo yanakuwa mazuri, na wanatoa nafasi kwa mteja kuweza kuwekeza kidogo kidogo. Kwa hiyo ukifikisha ndani ya miezi mitatu, basi wanakupatia na usafiri bure ndani ya Dar es Salaam na nje pia ya Dar es Salaam. Nakumbuka pia Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa vile vile na ndugu zetu wa Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons, vile vile Simba. Na kumbuka maduka yao yanapatikana Tanzania nzima. Na vile vile tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunao pia IKEA Technology, wauzaji wa kompyuta, laptop na vifaa vyake, na wanatoa ushauri wa kiufundi kuhusiana na bidhaa zote za kompyuta. Mimi ni Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wakati nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.